3 verse 20. Ephesians chapter 3 verse 20. Kuna mtu anaweza nisomea ama naweka watu katika majaribu?
Amen. Ephesians chapter 3 verse 20. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Kiswahili, Waefeso 3 mstari wa 20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu.
Yes.
Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba kuna Mungu awezaye kutenda mambo makuu zaidi ya vile tunavyowaza, zaidi ya vile tunavyofikiria, katika ile mipaka ulio nayo kwamba anaweza akatenda mpaka hapa, lakini Mungu anatenda zaidi. Lakini Biblia inasema kwamba kadri ya uwezo ulio ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja asubuhi ya leo kukuambia ya kwamba kuna uwezo ndani yako ambao unaweza ukatenda milipuko kushinda vile unavyowazia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yako, na hizo nguvu ni nguvu za kutenda makuu, ni nguvu za kukusaidia, ni nguvu za kukulinda, ni nguvu za kukuhifadhi, ni nguvu za kupigana na maadui zako, ni nguvu za kutenda miujiza. Mungu ameziweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia katika John chapter 1 verse 12, labda mnaweza mkanisomea hapo 1:12 John, kama sijakosea, Biblia inasema ya kwamba wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema, labda nianze verse 11. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alikuja, lakini wale ambao alikuja kwake hawakumpokea, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, nataka nikujulishe ya kwamba wewe na mimi hatukuwa watu wa kufaa. Wewe na mimi hatukuwa chochote.
Ndio.
Lakini Yesu akaja ili wewe na mimi tukafanyike kitu. Na Biblia inasema ya kwamba akatupa uwezo wa kufanyika wana. Maana yake ni kwamba hatukuwa wana. Na Biblia inaniambia mahali pengine kwamba kama sisi ni wana, basi tuwarithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikurudishe nyuma kidogo. Wakati kina Petero, Yesu alipowatembelea akiwaita kama wanafunzi, ujue ya kwamba walikuwa ni wavuvi wa samaki, lakini Yesu akawaambia mtakuwa wavuvi wa watu. Na Petero wakawa wanatembea na Yesu muda wote huo. Na kuna mahali Biblia inaniambia ya kwamba walifikia mahali wakatumwa 70 ili waingie vijijini wahubiri Injili. Na mahali pengine wakagawanywa, wakatumwa 12. Pale wale 70 waligawanywa wawili wawili, wakaingia mitaani. Na nataka nikwambie katika Luka 19, kama sijakosea, 10:19, Biblia inasema ya kwamba Yesu waliporudi walikuwa wanasema from 17, 18, 19, wanasema ya kwamba waliporudi wakawa wanamhadithia Yesu, hata pepo wanatutii. Yaani walishangaa kumbe pepo wana uwezo wa kuwatii. Kwa sababu gani?
Walikuwa bado hawajajitambua, walikuwa hawajajua kwamba mapepo yanaweza yakawatii, kwa sababu hawakujua kwamba ndani yao palikuwa na uwezo. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anawaambia enendeni vijijini, ingieni, endeni mkatoe mapepo, alikuwa anajua kwamba wako na uwezo, lakini wao hawakujielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na walipofika ishara zikatendeka, walirudi mbio wakimwambia Yesu, hata mapepo yanawatutii. Yesu akamwambia si hilo tu, furahini kwamba majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kueleza nini? Petero hakujua kwamba ako na hizo nguvu, na baada ya kuona mapepo, vitu vinatendeka, miujiza inatendeka, alipata ujasiri. Kumbuka yule Petero ndo alitembea kwa maji, lakini hata hivyo hakutembea muda mrefu, maanake hakujua kama huo uwezo ni uwezo wa kudumu. Ukiingia Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano, Biblia inaniambia kwamba pale mlango wa kwanza wanaambiwa kwamba wasiondoke Yerusalemu, mstari wa 8, wangojee agizo la Baba. Ukienda mlango wa pili, Biblia inaambia ya kwamba wakajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wale ambao walikuwa hawajielewi wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini haya yalitendeka? Kulikuwa na nguvu ndani yao, lakini ile nguvu ilikuwa inataka ichochewe, iwe activated ili ikaweze kutenda mambo makuu. Huyu Petero ambaye alikuwa anaogopa kijakazi, asikiri kwamba Yesu anamjua, alipojaa na Roho Mtakatifu, nataka kusema ya kwamba ile nguvu ilipokuwa activated ndani yake, ilipochochewa, ilipohuishwa, Petero alisimama akahubiri Injili bila hofu, bila shaka, bila kuogopa kwamba anaweza akauawa. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Uwezo uliwepo ndani yake ulikuwa umehuishwa. Bwana asifiwe. We have power within us and that power need to be activated. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tujao na Roho Mtakatifu. Unapojaa na Roho Mtakatifu, kuna yale ya Roho Mtakatifu atatenda na kuna zile nguvu ndani yako ambazo ulizipokea siku ile ukaitwa mwana wa Mungu. Zile nguvu zikiwa activated ndani yako, hutaogopa chochote. Bwana asifiwe. Hutakuwa na wasiwasi, hutakuwa na shida. Unasikia kuna magonjwa ya kutisha, unasikia kuna vifo, unasikia kuna maradhi, unasikia kuna wachawi, kuna warogi, kuna waganga. As long as that power in you is activated, you shall not fear anything. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Nimekuja kukuambia unayo nguvu mpendwa ndani yako, nguvu ambayo inaweza ikakutetea, inaweza ikakupigania, inaweza ikakushindania, inaweza ikakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Petero alisimama kuhubiri mara ya kwanza akielezea nini kimetokea, Biblia inasema kwamba watu 3,000 wakaokoka. Mara ya pili, mlango wa 4 kama sijakosea, watu 5,000 wakaokoka, wakamjua Yesu. Kwa sababu gani? Mtu muoga ambaye baada ya Yesu kuondoka aliamua mimi naenda kuvua samaki zangu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye kijakazi alikuja akamwambia hata wewe ni unamjua huyu Yesu, mnafanana, akasema a, simjui. Lakini mtu huyu huyu anainuka, anasimama mbele ya wakuu wa dunia, anawaambia mambo tuliyoyajua, mambo tuliyoyafahamu hatuwezi tukayakana, lazima tuyatangaze. Kwa sababu gani? Nguvu zimechipuka, nguvu zimechipuka ndani yao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hatutaishi kwa elimu, hatutaishi kwa vitu vingine dunia hii, tutaishi kwa uwezo wa Mungu. The power in us, that power that can do exceedingly above, abundantly, beyond what we can think, beyond what we can imagine. That power is in us. Hallelujah! Hatutatishwa na chochote kwa sababu tuko na nguvu. Wacha nikwambie, that power in you, hiyo nguvu ndani yako, it's explosive.
Asifiwe. Ikilipuka hapata kama adui hapo.
Oh yes.
Hiyo nguvu ndani yako ikilipuka, hapataishi maadui, hautatatizika, magonjwa hayataishi ndani yako, na yakiishi hayatakuua. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wapendwa, hatukuokoka kwa bahati mbaya. Biblia inasema kwamba Yesu aliwajia wale wake, hawakumpokea, lakini sisi wa kando tukampokea, na baada ya kumpokea akatupa uwezo. Ndani yetu kuna uwezo. Ndani yako nimekuja nikwambia asubuhi ya leo, kuna uwezo, kuna mamlaka. Ni nini kitakutisha dunia hii? Kama uko na uwezo wa Mungu, ni nini kitakubabaisha? Bwana asifiwe. Ule uwezo unapita fahamu za wanadamu. Mnazungumza juu ya nuclear bomb, uwezo ulio ndani yako unapita nguvu za nuclear bomb.
Oh yes.
Uwezo ulio ndani yako unapita nguvu za wachawi ambao baadhi yetu tunaogopa. Bwana asifiwe. We are above that. Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe na maneno ya wanadamu, uko juu ya hiyo. Ukishajitambua wewe ni nani, hakuna cha kukutisha. Hata wakiongea yataingia huku, yatatoka huku, na unajua wewe ni mshindi. Bwana asifiwe. Because we have that power in us, tuko na zile nguvu ndani yetu, na Biblia inaniambia ya kwamba hizo nguvu zinatenda kazi, ama Mungu anatenda kazi kulingana na huo uwezo ulio nao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uwezo ambao unaweza ukabadilisha maisha ya mtu, unaweza ukageuza maisha ya mtu, uwezo ambao unaweza ukahifadhi imani. Hiyo imani ambayo tunasema tuko nayo, it will only be sustained by the power within you. Mpendwa, usidanganyike. Hata watu wakisema, ukisema unataka watu wakuombee, inategemea ile nguvu iko ndani yako inafanya kazi kivipi. Unaweza ukawekelewa mikono na wachungaji na mareverend na mabishop, hata baadaye labda ukelewe na hiyo miguu, lakini kama ndani yako ile nguvu haujakubali iwe activated ikusaidie, utakuwa mtumwa wa watu. Utazunguka kila mahali. Ukisikia pamekuja mhubiri mahali, unapeleka kichwa. Ukifikiria pamekuja bishop mahali, unapeleka kichwa ukaombewe. Utaombewa mpaka lini? And the power is in you. Nguvu iko ndani yako. Na by the way, wakati unakubali kuwekelewa mikono kila wakati na watu sio wajua, kuna mapepo, kuna roho unawekelewa kama hujui. So usiwe mwepesi wa kila mahali unapoenda unasikia watu wanawekelewa mikono, unawekelewa mikono, na wewe unapeleka kichwa chako. You have power in you and that power is able to sustain you. That power is able to fight your battles. That power is able to make you grow spiritually. That power in you, just activate it. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu iliyoko ndani yako ni ya kutenda milipuko. Ukiwa kazini, ukiwa shuleni, ukiwa biasharani mwako, mahali pote ulipo, jua uko na nguvu, nguvu za kutenda milipuko, nguvu ambazo unaweza ukavuta wateja nazo na wakaja kwako. Bwana asifiwe. Tulikuwa na mpendwa mmoja, hata si mmoja, wawili, mashemeji zangu walikuwa wanafanya biashara. Ikifika lunch time wanafunga, wanaenda kanisani. Wateja wakija wanangojea, hawa wasichana wako wapi? Ambia hao ni wa kanisani, wameenda kanisani. Watatoka kanisani waje wauze zaidi ya vile wengine walivyoshinda hapo wakiuza. Kwa sababu gani? The power in them, they knew who God is. Bwana asifiwe. Wapendwa, Waislamu wakati wanafunga na biashara zao, wanafunga biashara zao, mahoteli ya kifahari yanafungwa. Hata kama umezoea kwenda pale, unajua kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani. Wanajua kwamba sisi hapa tunafunga, tunaingia kwa maombi. Na wewe na mimi tukiambiwa tuje kwa maombi tunafanya nini? Eh? Unasema kwamba labda wale wateja wangu saa hii ndio watakuja. Eh? Tunaambiwa tuje kwa mazoezi.
Siku ile ambayo ni ya kuuza hutakuja, kwa sababu unajua kwamba nikikosa tu nimekosa mengi kule. Lakini nataka nikwambie mpendwa, kama unajua nguvu iliyoko ndani yako, you can call all those people you want. Utawaita wateja wako, utawaambia waje, saa ile uko pale, waje wanunue, na watakuja wanunue, na watajua kwamba saa fulani ni saa ya maombi, huyu hatutampata, anaenda kwa Mungu wake. Lakini sisi tumewakoroga kiasi ya kwamba hawatajua kwamba ni saa ya maombi, wanatupata tuko hapo Monday to Sunday. Hata tukitoka kwa ibada tunafungua biashara zetu. Bwana asifiwe. But do you know we are mark time? Tunakuwa tu mahali pale, ni ile tu watu wanajua kwamba ni mwanabiashara, ni mwanabiashara. Hata wengine wetu wale ambao tumeajiriwa kazi na serikali, unatamani uende kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, lakini hakuna kitu naongeza. Mpendwa, nimekuja nikwambie una nguvu ndani yako, niko na nguvu ndani yangu ya kuweza kunisustain, ya kuweza kunitetea, ya kuweza kunilisha, ya kuweza kunivisha, ya kuweza kunitetea kwa vyovyote vile. Unajua ule utajiri tunaupenda. Mungu amekubariki na chakula na mavazi, unasema bado sijabarikiwa. Labda nikiwa na gari nitaona nimebarikiwa. Utapewa gari. Labda nikiwa na ghorofa nitaona nimebarikiwa. Utatamani kupewa ndege, utaomba tu. Mwanadamu yuko hivyo. Wale wafanyikazi wa serikali, ukiongezewa mshahara leo utasema ningeongezewa kiwango fulani ningefanya hivi. Ukiongeza hicho kiwango fulani utasema ninge, na madeni yatabaki pale pale. Manake demand yako nayo imepanda, status yako nayo unataka ifikie pale. Kwa hivyo unainuka tu. Kama ulikuwa mtu wa madeni yanabaki madeni, ile pesa ikija unainuka kiwango. Lakini nini kitakusaidia? Ni nini kitanisaidia? The power in me.
Oh yes.
Ile ambayo Mungu aliweka ndani yako, labda hukujua. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, siku ile ulipokiri Yesu ni Bwana, there was power that was deposited in you. Bwana Yesu asifiwe. And that is the power that God wants to work through. Akusaidie kwa hiyo nguvu, Mungu atende nayo kazi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Hiyo nguvu ambayo iko ndani yako, una nguvu mpendwa, ni vile labda hujajua, lakini nimekuja nikujulishe, una nguvu, tena nguvu hatari. By the way, hamjui Wakristo sisi ni watu hatari, because kile tunachotamka huwa kinatendeka, and that's why tunaambiwa tuwe careful na maneno yetu. Bwana asifiwe. Nimekuja tu nikuambie mpendwa, you have that power in you. Vijana pale shuleni, wacha watu wajue. Sisemi kwamba uende ukipayuka payuka ukichapa ndimi hapo shuleni, school compound ama university compound hapo unapita ukichapa ndimi. No, the power in you will just manifest itself. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa college, nilikuwa CU chairperson na kulikuwa na dean of student. Ile ibada yetu ambayo tulikuwa tunaifanya, ile kanisa yetu, mimi nikiwa kama mchungaji, ilikuwa inajaa mpaka kwa corridor huku watu wanajaa. Lakini yeye alikuwa na hiyo ibada ilikuwa katikati ya wiki. Jumapili ikifika tunatoka tunaenda kwa makanisa mbalimbali, wengine tulikuwa tunaenda kuhudumu Sunday school wapi. Yeye anabaki na ibada pale Sunday, I mean hiyo Sunday. Akaja akaniambia siku moja, mbona hapa kwangu hakuna watu? Na nikija huko napata watu wamejaa, hata kwa corridor, hata nafanya kutafuta njia ya kupita niingie ndani. So akatusumbua sana. Saa ingine tukiomba tunaomba nje, nasikia watu wakiomba na ndimi, ananiambia kwa nini watu wanaomba na ndimi? Dean of students anasema ameokoka. Namwambia that is biblical. Ananiambia no, it's not biblical. Sasa we were three of us, the chairperson, the vice chair and the treasurer. Sasa mimi kati ya hao nilikuwa mdogo, hao walikuwa ni watu na mili yao na afya zao. Akatuita mara nyingi tu, anaenda anatusomea, anatusomea. Mimi naambia nisiongee. Ananiambia kwamba ni damu yangu ni moto, kwa hivyo naweza kuongea maneno ambayo hayafai, niache hao wazee wengine waongee. Nikaacha tu kwa muda mrefu, lakini siku ilifika Na nilikuwa kwa maombi. Sasa akaniita, nikawaambia wewe Milka na Joseph hamtaongea leo, mimi ndio nitaongea. Wakaniuliza hapana, kwa nini? Nikamwambia leo mimi ndio nitaongea. Na unajua nilikuwa nimejua tayari niko kwa maombi na najisikia nitaongea. Bwana Yesu asifiwe. So tukaenda kwa ile ofisi. Tulipoingia pale, yule mzee akaanza kutuongelesha. Nimewambia mara nyingi mambo ya kuongea na ndimi si mazuri. Hapa mnafanya sijui nini, shule college mnaifanya kama ni kwenu. Nikamwambia wewe unaamini maandiko, ndivyo sivyo? Akasema ndivyo. Nikaanza kumpeleka kwa maandiko, mahali fulani Biblia inasema hivi. Mwalimu, usiniambie hayo maneno. Nikamwambia hapana, si yangu, ni ya Biblia. Pale tuliketi kulikuwa na stool inakanyagwa na kanyagwa miguu na wenzangu ni nyamaze, inalia kiki kiki kiki, mimi nami naongea nasema sitanyamaza. Bwana asifiwe. Nikaongea, akaniambia now I've discovered you are using demonic powers. Akasimama mzee wa watu, mimi nimeketi, akaambia mwalimu, I've discovered you are using demonic powers. Huyo kafata katuacha ofisini watu watatu, tukaachiwa ofisi. Nikauliza tutafanya nini hapa? Akasema ushaharibu mambo hapa, kaliki hapa sasa. Na aliniuliza swali moja, do you know whom you are talking to? Nikamwambia yes, the dean of students. And do you know you are supposed to live your religion outside the college compound? Nikamwambia no, this it's not religion. This is my life. It's part and parcel of me. How do I live my life outside the college compound? Nitakuja vipi hapa? Bwana asifiwe. Basi hayo maneno yote akamkasirisha, akatoka. Kabakia watu watatu. Nikamwambia hii kesi imeisha. Akaambia basi, walikuwa wanaita Mwakio. Mwakio umeharibu mambo. Hapa hatukaliki. Na ujue kwamba aliniambia kwamba do you know I can expel you? Nikamwambia if heavens permit it. Sasa alipotoka akaenda akaniambia ujue mambo ni mawili. Ni wewe uende ama sote tuende. Nikamwambia hatuwezi kuenda kama Mungu hajakubali. Akikubali tuende, tunaenda. Itamaanisha kwamba hiyo historia imeishia hapo, tuanze mengine huko nje. Bwana asifiwe. Lakini hatukwenda, tulisoma tukamaliza. And he became my friend. Hata baada ya kumaliza niliporudi ananiambia mambo ya nyumba yake ambayo hata mwingine asingemwambia. Kwangu nyumbani kuna ABC na tumekutana ni salamu. Why? The power within you. Bwana asifiwe. At times we are intimidated by men just because we don't know who we are. Bwana asifiwe. Vijana pale ulipo shuleni, sasa kumekuwa na mambo mengi, a lot of unrest in schools, lakini nataka nikuambie you can calm that situation. Unaweza ukadhibiti hiyo hali wewe peke yako. Biblia ilikuwa nauliza hapo kwingine, tunaambiwa kwamba je, panaweza patikana watu wangapi ili Sodoma na Gomora isichomwe? Watu sijui wangapi. Inamaanisha pakipatikana mtu mmoja mwaminifu, basi Mungu atasimama na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. So in those institutions we are there to represent Christ. We are there to prove that we have a government. Bwana asifiwe. Na sisi ndio wadhibiti anga mahali pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Uko na nguvu mpendwa, kijana, msichana, mvulana. Usiseme mimi ni msichana. Hapana. By the way, hakuna roho ya kike na ya kiume. Before God we are sons. Bwana asifiwe. Biblia inasema sisi ni wana mbele za Mungu. That means tumepewa uwezo wa kutoshana. Mungu hakusema kwamba huyu ni msichana nampa hii, huyu ni mama nampa hii, na huyu ni mzee amekula sana nampa nyingi. Hapana, tulipatiwa uwezo wa kufanyika wana, na Biblia inasema that power in us, Mungu ndio anataka kufanya nayo kazi. That power in you. Bwana asifiwe. That power in you, kijana, mzee, mama, ndani ya nyumba yako. Usingojee nyumba iharibike, usingojee ndoa yako ivunjike. Mama, umekaa unaangalia tu kwamba huwa ni kawaida. Kawaida vipi? Wewe si kama huyo mwenzako. Kama unaitwa Janet na yeye anaitwa Susan, mko tofauti. Bwana asifiwe. Kwani wewe huoni hiyo tofauti? Unasema ndoa ya fulani ilianguka, iliharibika, naona ni kawaida ya maisha. Si kawaida. Bwana asifiwe. Haleluya. Si kawaida. Because we are different. We have power in us ambayo Mungu anaitendea kazi na anatenda kazi kulingana na hiyo nguvu ndani yako. Kila mmoja ako na hiyo nguvu.
Bwana asifiwe. Wakati mmoja Bishop Lai akasema ya kwamba ni uwe na uwezo, yaani uwe umeokoka, hata kwa bahati upatikane jehanamu, ufungue kanisa hapo. Eh? Huu ni uwezo unaopita fahamu za wanadamu, kama Biblia inavyosema, beyond what we think, beyond what we ask, that power in you. Bwana asifiwe. Usijidharau mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na usijione kwamba huwezi, unaweza. In that school you can make changes. In that institution you can make changes. In that office you can make changes. Bwana asifiwe. Panaweza pakawa na mageuzi yatakayoleta utofauti kwa utukufu wa Mungu, na hiyo ndio inayotakikana even in this nation of Kenya. Serikali haitaweza yale mambo yanaendelea, yanawezwa na nguvu ndaniyako. It is only God who can calm the situation of this nation. Tukiomba wapendwa, na tukijua sisi ni akina nani, hili taifa tutalidhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Tusiungane mkono na wengine kusema kwamba kumechafuka, kumekuwa kubaya. Hapana, we have the power in us. Tuko na nguvu za kuzuia hayo machafuko na mipango mibaya inayopangwa. Tuna uwezo wa kuipangua, maana sisi nguvu ziko ndani yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambia kwamba kuna makusudi ambayo Mungu ako nayo na maisha yako, lakini Mungu hupenda kuhusishwa, si kwamba hawezi kutenda. Nikuulize swali, kwa nini tunaomba? Kwa nini tunamwambia Mungu, Mungu nahitaji hiki, Mungu nahitaji kile, Mungu, kwani hawezi kutenda? Anaweza, lakini anapenda kuhusishwa. Bwana asifiwe. By the way, kitu ambacho unakifanyia kazi utakitunza. Kile ambacho umekipatiwa tu hivi hivi, hata kikiharibika hutakuwa na uchungu nacho, lakini kama ulihusika, lazima utakitunza. Na Mungu hupenda kuhusishwa. Kuna makusudi mazuri ambayo Mungu ako nayo kwa maisha yako, lakini ile nguvu ndani yako itumie kumwita Mungu, kumhusisha Mungu, ili kile ambacho amekusudia kutenda kwako kikatendeke. Hakuna nguvu nyingine inaweza kuzuia kile ambacho Mungu amepanga kutenda. Hakuna, hakuna. Napenda kuongea juu ya Wataita, maana mimi ni mmoja wao. Wapendwa, uchawi hauna nguvu. Wataita, uchawi hauna nguvu. Ndugu zangu Wakamba, uchawi hauna nguvu. Wagiriama kama mpo, uchawi hauna nguvu. Naongea hivyo kwa sababu najua. Bwana asifiwe. Lakini tunaishi na hofu nyingi, hata makusudi ya Mungu hayatatendeka kwa sababu ya wasiwasi wetu na kusahau kwamba we are more than conquerors. But kuwa zaidi ya mshindi ni kwamba ipo nguvu, imo nguvu ndani yako ambaye hauogopi. Hata kusikia watu wamepanga nini na nini, hautaogopa, maana kuna nguvu inayokuambia kwamba unayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo vijana, wazee, wamama, nguvu ziko ndani yetu, nguvu za kutupigania, nguvu za kutushindania, nguvu za kutuwezesha kuishi vizuri kwa amani. Sijasema lazima uwe na hiki na kile, uishi kwa amani. If there is anything important in your life, then it is that peace. And if you can guard it, guard it with all power, with all energy that you have. Sasa kama Mungu ametupatia amani, ni nini kingine? Unajua shetani anatafuta njia tu ya kukoroga ile amani. Akiikoroga utaanza kumkosa Mungu, utaanza kuona shida, utaanza kuona mambo mengi. Lakini nimekuja nikwambie, una nguvu ndani yako ya kudhibiti kila hali, ya kudhibiti kila mipango, hata mishale inaporushwa na maadui, una uwezo wa kupangua hiyo mishale. Una uwezo wa kutangaza kwamba wewe ni mzima, wewe ni mshindi, wewe ni mwenye nguvu. Unao uwezo ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nilisema nitachunga masaa na nimemaliza. Mungu awabariki.